Naibu Kaunti Kamishna wa kata ya Galole Stanley Lagat amewahimiza wakazi wa eneo la Tana kujihusisha katika kilimo kupitia unyunyuziaji maji katika mradi wa unyunyuziaji maji wa Tana ili kuondoa umaskini pamoja na kuimarisha usalama wa chakula na kubuni nafasi za ajira. Naibu kamishna huyo alishangazwa mbona wakazi wanategemea chakula cha msaada kutoka kwa serikali ilhali wana uwezo wa kuzalisha chakula kinachoweza tosha kaunti nzima.
Najua hapa ndio pahali kuna njaa, lakini hapa ukienda katika scheme hapa hivi, ukiuliza saa hii mtu akilima eka moja ya mahindi anavuna kiasi gani? Just imagine wanavuna kuliko kwetu pahali tunatoa mahindi. Hapa katika scheme eka moja inaweza toa gunia 25, 20 na 25. Kule kwetu hata 15 haifiki, na sisi tunasema sisi ni wakulima wa mahindi.
Upanzi wa mahindi katika mradi huo hufanyika mwaka mzima ikilinganishwa na msimu mmoja wa upanzi katika sehemu zingine nchini zinazofahamika kwa uzalishaji wa mahindi. Mahindi katika mradi huu hukomaa kwa siku 70 huku sehemu zingine mahindi zikivunwa mara moja kwa mwaka sababu ya kutegemea mvua. Mbunge wa Galole Said Hiribae ametaja kwamba ataanzisha mswada katika bunge wa kuongeza mgao wa fedha kwa mamlaka ya unyunyuziaji maji wa kitaifa NIA ili kupanua operesheni za mpango huo kando na kutumia vifaa vya kisasa.
NIB tutaisupport kwa sababu tunataka watu wetu waende wakalime, na tutazungumza na kamati inayohusika ya bunge ili kama kuna ile expansion inatakiwa pesa, NIB tuipatie pesa ili wafanye hiyo expansion ya kuaccommodate kila mtu katika hiyo project.
Kwa upande wake, mbunge wa Garsen Ali Guyo Wario aliwaeleza viongozi kuwasaidia wakulima kwa kuwapa mbegu na mbolea pamoja na tingatinga kusaidia kupalilia mashamba yao ili kuwapa msukumo wengi zaidi kujihusisha na sekta ya kilimo. Samson Jura, Runinga Ebru.